Fungua kitabu cha Biblia. Fungua kitabu cha Biblia. Kitabu cha Samueli wa pili 8 na ule mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe Biblia kidogo. Baada ya kufundisha Biblia nitaomba na wewe katika hitimisho la maombi ya vita. Natamani ukafunguliwe leo. Sema amina kubwa nisikie tena. Kama kuna mahali ulifungwa, lazima ukafunguliwe. Sema amen. Sema fire tena. Fungua kitabu hicho cha Biblia.
Amen. Samueli wa pili sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Ikawa baadaye
Ikawa baadaye
Daudi akawapiga Wafilisti.
Daudi akafanya nini? Kanisa ongea watu wote. Daudi akafanya nini? Ukinisikiliza vizuri leo nitakufungua hapa hapa. Sema amina tena. Ukinisikiliza vizuri leo utaondoka na majibu yako. Sema amina tena. Tunapokwenda kumaliza mwaka huu, mwishoni mwa mwaka, huwa kuna mambo mengi mabovu. Sema amina tena. Rudia tena.
Ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti
Ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda.
akawashinda. Daudi akautwaa Gathi.
Daudi baada ya kupigana na Wafilisti, Daudi akawa amewashinda. Maana ya kuwashinda, maana yake akawa amechukua ushindi. Unapopigana hakikisha unashinda. Na sisi tulikuwa kwenye maombi ya vita, tunapigana maadui wanaoharibu maisha yetu na afya zetu. Sema amina. Uko mahali hapo unanisikia vizuri? Mtu mmoja aseme amina kubwa nisikie tena. Daudi baada ya kupigana Wafilisti, baada ya kupigana nao, ikafika mahali Daudi akawashinda kwa kuwapiga. Sema amen. Akafanya nini? Akawashinda. Daudi alikuwa peke yake. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini katika Biblia walikuwepo kina Sauli ambao hawakuweza chochote. Walikuwepo ndugu zake ambao hawakuweza chochote. Lakini Daudi yeye ndiye alionekana kuwa jasiri. Alionekana kumwamini Mungu. Alionekana kuwa na imani ya tofauti. Sema amina kubwa nisikie tena. Na leo nitaweka imani ya tofauti ndani ya maisha yako. Sema amen. Daudi baada ya kupigana Wafilisti akawa amewashinda. Endelea.
Daudi akautwaa Gathi na vijiji vyake.
Daudi akawa ametoa Gati pamoja na vijiji vyake vyote. Baada ya kushinda akawa amekamata vijiji na mikoa. Sema amina tena. Unaposikia Gati ni kama vile mkoa fulani na vijiji vyake na wilaya zake. Sema amen. Endelea.
Daudi akautwaa Gathi na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti.
Ndio. Mikononi mwa hao Wafilisti. Hebu sema watu wote, mikononi mwa hao Wafilisti. Sema mikononi mwa hao Wafilisti. Unapopigana na maadui, maana yake kuna vitu ambavyo walikuwa wamevichukua, wanatakiwa viachie, virudishwe kwako. Sema amina. Sasa ili washinde lazima uwe mwombaji. Ili washinde lazima uwe na imani. Sema amina. Umeelewa vizuri? Daudi baada ya kuwashinda, kuwapiga, akachukua ule mkoa, akachukua na vijiji vyote na kila kitu kilichokuwa mle. Yeye ndiye akawa mtawala. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na leo endelea.
Akapiga Moabu,
Akapiga Moabu,
akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini.
akawapima kwa kamba. Wakati huo walikuwa wamelazwa chini. Unajua, ukimwamini Mungu sana, hata adui zako unaweza kuwaambia wakae Kwenye mji fulani, ule mji akawaambia laleni chini wote. Walipolala chini, akaanza kuwapima kwa kamba. Akaanza kuwapima kwa nini? Endelea.
Akapima kwa kamba mbili za kuuawa
Akapima kwa kamba mbili za kuuawa
na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai.
na kamba moja ya kuhifadhi mtu aliye hai.
Wamoabi wakawa watumwa wa Daudi,
Wamoabi wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi.
wakaleta zawadi. Tena Daudi akampiga Hadadezeri
Daudi akampiga Hadadezeri
mwana wa Rehobu mfalme wa Soba,
mwana wa Rehobu, mfalme wa Soba.
alipokwenda kujipatia tena mamlaka yake huko mtoni.
Sema amina kubwa nisikie tena. Hata kama kuna wachawi wakubwa wanajulikana mtaani kwako, wote watakwenda kuwa watumwa wako na wewe. Wewe ulikuwa mtumwa wa magonjwa, ulikuwa mtumwa wa visukari, ulikuwa mtumwa wa presha, ulikuwa mtumwa wa kutokulala. Adui zako na wao wanakwenda kuwa watumwa. Utaongea, watakusikia, hawatakuroga tena. Sema amina kubwa tena. Umeelewa maneno haya? Umeelewa maneno haya? Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Daudi akawateka Wamoabu wote wakawa watumwa wake. Maana ya watumwa wale nao alivyowateka, maana ya watumwa akaanza kuwaagiza wao. Walimwambia kwamba tukikupiga utakaa chini yetu, na ukitupiga sisi tutakuwa chini yako. Haya yakawa ni maombi ya vita, lakini Daudi akawa na historia ya kushinda toka akiwa mchunga kondoo, toka akiwa mchunga mbuzi za wazazi wake, toka akiwa machungani, yeye alikuwa na asili ya kushinda. Daudi hakuogopa chochote. Na mimi leo ninakwambia kuna roho ya Daudi inaenda kuingia ndani yako. Utashinda vita hata ngumu, hata vita ya mateso utaishinda, hata vita ya kurogwa utaishinda, hata vita ya madeni utaishinda, hata vita ya kuchukiwa utaishinda. Kila vita iliyo ngumu ndani ya maisha yako inakwenda kuwa nyepesi kwa damu ya Yesu. Hata vita ya kukosa pesa unaenda kuishinda kwa damu ya Yesu. Sema amina kubwa imani. Endelea.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Daudi akampokonya wapanda farasi
Daudi akampokonya wapanda farasi
1,700 na askari waliokwenda kwa miguu
1,700 na askari waliokwenda kwa miguu.
20,000.
Katika hitimisho la maombi ya vita haya, kuna watu mnakwenda kuwanyang'anya adui zenu kila walichokuwa wamekichukua. Mnaenda kunyang'anya maadui zenu, mnaenda kuwanyang'anya na kuwapokonya. Iwe ni nyota yako inaenda kurudi, iwe ni mafanikio yako yanakwenda kurudi, iwe ni furaha yako inakwenda kurudi, iwe ni cheo chako kinaenda kurudi. Sema amina. Daudi akaenda kuwapokonya. Baada ya kuwapiga akawateka na watu wanaoenda kwa miguu, wale askari wa yale majeshi ya Moabu yaliyokuwa yanatembea kwa miguu akayapokonya. Sema amina kubwa nisikia tena. Endelea.
Daudi akawakata mshipa farasi wote wa magari.
Daudi akawakata mshipi farasi wote. Maana ukata mshipi maana yake akakata mawasiliano, yaani mpaka farasi wasikumbuke walikotoka. Ndivyo hivyo hivyo baraka zako zinakwenda kuja kwa kishindo juu ya maisha yako. Hakuna atakayezichukua tena. Afya yako inakwenda kurejea tena, hakuna atakayechukua tena. Sema amina kubwa. Hawa farasi ilifika mahali wakiona kuna mambo yanaendelea, walikuwa wanapiga kelele. Unajua, ukiwa na mamlaka ya Mungu, ukiwa na imani ya Mungu, hata bundi hatalia, hata nyau hatalia, hata panya hawatalia.
Ndani ya nyumba yako. Sema amina kubwa tena. Endelea.
Daudi akawakata mshipa farasi wote wa magari, ila farasi wa magari 100 akawasaza.
Ndio. Farasi wa magari 100 akawabakiza. Endelea.
Na Washami wa Dameski
Na Washami wa Dameski
walipokuja kumsaidia Hadadezeri
walipokuja kumsaidia Hadadezeri
mfalme wa Soba, Daudi akawapiga Washami watu 20,200.
mfalme wa Soba, Daudi akawapiga Washami Hebu nisikize vizuri katika hitimisho la maombi ya vita haya. Adui yoyote yule atakayejichanganya kujiunga kikundi, yeyote yule ataumia mbele ya mikono yako. Ninasema kwa imani, ninasema kwa imani, hao maadui wote wajiunge vikundi, hawataweza tena, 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 hawataweza tena. Hata wajiunge wangapi, lazima watawapiga. Sema fire. Endelea.
Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski.
Daudi baada ya kuwapiga wale maadui, wale askari, wale wafuasi, baada ya kuwapiga katika maeneo yao, Daudi ikabidi ajenge ngome. Endelea.
Na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi,
Na wale Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaanza kuleta zawadi,
wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi
na Bwana akampa Daudi kushinda kila alipokwenda.
kushinda kila alikokwenda.
Na mimi ninakwambia kuna ushindi unaenda kutembea nao wewe, hata uende mkoani kwenu, hata mwezi wa 12 uende, hata mwezi wa kwanza uende, baraka zitakuwa na wewe, ngome ya Yesu itakuwa na wewe. Kuna ngome inajengwa juu yako, ngome ya mafanikio, ngome ya utajiri, ngome ya afya njema. Hautafiwa ovyo ovyo tena, hautapotelewa na watoto wako. Walioteka vya kwako wataviachia na watakuwa watumwa. Sema amina. Niliwafundisha Mungu anataka kuona wewe umelianzisha. Tumeanzisha maombi ya vita, lakini kuna Mungu katikati, kuna sura ya Mungu katikati. Hivyo elewa ya kwamba kila mahali utakapopita ushindi utakuwa na wewe katika jina la Yesu. Kila ushindi utakuwa na wewe, iwe ni kazini kwako, hata kama kuna chuki, hata kama kuna ushirikina, huo ushirikina wao hautakufunga wewe, hautakufunga wewe, hautafunga wanao. Sema amina. Hebu inuka juu ujitikise namna hii, sema nitapita kila mahali na adui hataniweza tena. Sema nitavuka kila ngome, kila adui atashangaa, na adui wote waliokuwa wamebeba mali zangu na waliobeba afya zangu na waliobeba mahusiano yangu wataenda kuiachia. Hawatayabeba mahusiano yangu, hawataibeba ndoa yangu, hawatabeba watoto wangu. Sema amina tena. Naomba ukae kidogo. Leo ndio hitimisho la maombi, maombi ya vita. Sema amina kubwa. Daudi baada ya kuwapiga wakina Moabu, baada ya kuwateka, Daudi akatengeneza na ngome, akatengeneza ngome. Ngome inaongelewa leo sio ngome ya kuzuia uzio kama ule pale. Ngome inaongelewa leo ni ngome ya maombi, ni ngome ya kupandisha imani. Hata adui akisogea anapigwa shoti yeye mwenyewe, hata wachawi wakisogea wanakimbia wenyewe, hata magonjwa ulionayo yatachomoka mwenyewe, na akichomoka anawafuata ubao wako, na akichomoka anawafuata adui zako, na akichomoka anaenda kwa watesi wako. Sema amina tena. Hivi leo napoongea Kuna ngome naijenga kwa watu walio na imani kama yangu hapa. Ninasema utaonewa tena, hautaogwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi wote watakuogopa, umasikini utakuogopa, magari yatakuogopa, Bwana utakuogopa, kisukari itakuogopa, HIV utakuogopa. Pokea ngome ya Yesu. Rabasakaria mashaka rikopoposekaria mandala reanasakaria mashanda ribobobosekariama berebesekeriama borianasaka rebebebosekeriama sholoraima riboboboseka. Amen. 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 Katika mwezi mzima wa maombi ya vita niliyoyafanya, hata kama umehudhuria mara tatu, hata kama umehudhuria mara mbili, leo ninaachilia promotion ya uzima juu ya maisha yako, promotion ya ngome ndani ya maisha yako. Leo unapokea ngome leo. Leo unapokea ngome leo. Ngome yapo. Ngome yapo. Ngome yapo. Ngome yapo. Ngome yapo. Ngome yapo. Ngome ya kushinda vita. Oh my Lord. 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 Kila utakayetoka katika madhabahu ya mito ya baraka leo, kila utakayetoka na kunyanyua mguu wako hapo kurudi nyumbani, kuna ngome inazungushwa juu ya maisha yako na watoto wako. Kuna ngome inatanda juu ya maisha yako. Kuna ngome inazunguka biashara yako. Kuna ngome inatanda ndani ya ndoa yako. Kuna ngome ndani ya ajira yako. Pokea! Pokea! Ngome! Pokea ngome ya neema. Pokea ngome ya ulinzi. Pokea ngome ya ulinzi. Pokea ngome ya kushinda vita. Kama kuna ngome iliwahi kujengwa na adui zako, kama kuna ngome iliwahi kujengwa na adui zako, iwe ni ngome ya vifo, iwe ni ngome ya kuteseka, hiyo ngome leo inabomolewa. Mungu anajenga ngome yake nyingine. Kuna ngome inajengwa nyingine kwako wewe. Ngome yapo. Hey, Baba Sakaria Masha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Daudi baada ya kuwapiga wale maadui, Daudi alipowapiga, Daudi akajenga ngome. Baada ya Daudi kujenga ngome, Mungu akaanza kuwatuma wale maadui waanze kumletea Daudi, wamletee dhahabu, wamletee nguo, wamletee shaba. Na mimi leo ninatangaza kila adui aliyechukua cha kwako lazima akirudisha na fidia. Kuna fidia inarudi. Wewe unaamini kuna majibu yanaenda kwako. Unaamini kuna majibu yanaenda kwako. Unaamini kuna majibu unayapokea. Unaamini kuna badiliko unaipokea. Unaamini kuna ngome unaipokea. Unaamini kuna ngome unaipokea. Pokea ngome juu ya maisha yako. Kila adui aachilie Daudi akafanya nini?
Tena Daudi akazitwaa ngao za dhahabu
Akazitoa ngao za dhahabu
zilizovaliwa na watumwa wa
zilizovaliwa na watumwa wa wapi?
Hadadezeri, akazileta Yerusalemu.
Ndiyo, akazileta Yerusalemu.
Tena toka Tebathi
Toka Tebathi
na toka Berothai,
na toka Berothai,
miji ya Hadadezeri, Daudi akatwaa shaba nyingi mno.
ndiyo, Daudi akatwaa shaba nyingi mno.
Na Tou mfalme wa Hamathi aliposikia ya kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri,
Ndiyo, aliposikia Daudi amewapiga jeshi lote,
Tou akamtuma kwa Daudi.
akatumwa kwa nani?
Tou akamtuma kwa Daudi
Tou akamtuma kwa Daudi,
Hadoramu mwanawe kusalimia na kumbarikia, kwa sababu amepigana na Hadadezeri
ndiyo, na kumbarikia kwa sababu amepigana na Hadadezeri. Ihi kizungu hicho,
na kumpiga, kwa maana Hadadezeri alikuwa amepigana vita juu ya Tou,
na kumpiga, Hadadezeri walikuwa wamepigana vita kwa ajili ya Tou,
na mkononi mwake akaleta vyombo vya fedha.
na mikononi mwake akaleta vyombo vya fedha. Hata watu waliokuwa wanalia na madeni, kuna baraka inaenda kushuka juu yako kabla mwaka haujaisha, kabla mwaka haujaumaliza. Mungu akatende jambo juu yako, kilichokuwa kimefichika kitarudi kwako. Sema power. Niliwaambia kuna zawadi Mungu anakwenda kuziachia. Kuna wengine utapokea zawadi yako kulingana na moyo wako unachokihitaji. Sema amen. Unahitaji uponyaji, utapokea zawadi ya uponyaji. Sema amena. Unahitaji baraka ya mafanikio na fedha na mama na kumiliki viwanja vyote vitakuja kwako. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.